Hello guys, welcome back into Lady Jay TV. Sasa niko maeneo fulani hapa na nimpatana na msee hapa. In case kama unaitazama hii na kuna mahali huu unatazama kwa TV ni filamu fulani, mwenyewe unaweza jijazia ni nani. Nimpata naye hapa manze, tupige naye story kiasi. Atuelezee hii story ya industry ya entertainment haswa mambo na uigizaji. Alijipata pata vipi? Na baada ya hapo ama before kujiingiza kwenye mambo ya uigizaji, yeye hufanya mambo gani kando na hapo? Mambo vipi bro?
Safi sana, inakuwaje?
Safi sana. Kwa majina?
Majina mimi naitwa Alwatan Tikisa. Ya, ndo majina yangu kamili. Vile vile pia mimi ni mwigizaji kama unavyoniona. Ya.
Kuna mali venye mimi nimekutazama pale kwenye kipindi ambacho kinaonyeshwa pale Citizen. Watu wengi wanakipenda sana, watu wengi hufocus sana baada ya taarifa, huwezi pata mtu nje ameingia ndani yatazama hicho kipindi aina ya Sultana. Before tufike hapo, uigizaji ndo tumeona ni kama kimekuwa kitovu kuu kwako sana. Ulijianza vipi kujiingiza kwenye hii industry ya uigizaji?
Kwanza kabisa kabla kwa mwigizaji, mimi nilikuwa ni mtu wa matukio. Nilikuwa napenda kufanya vituko nyumbani, hususan nilikuwa napenda sana kufanya comedy, lakini kwa sijui kama na kipaji hicho cha kufanya comedy na pia kwa sijui kama nitawahi kuja kuwa mwigizaji. Kwa hiyo kuna siku tu kwa nimekaa hivi, katokea tu jamaa from nowhere, wakawa wanatoa matangazo haya, vipi jamani, nilikuwa tuomba kama kuna watu mtaani hapa wanaotaka kujiunga na mambo na uigizaji, tutaka kufanya filamu yetu, basi kama yuko mtu anataka kufanya aje hapa ajiandikishe na nini, tumchukue tuweze kufanya naye kazi. Basi mimi hapo ndipo nikaamua kujitosa kwenda kujaribu bahati yangu kuona kama kweli naweza kufanya au siwezi. Lakini kabla kujitosa, kulikuwa na jamaa ndugu walinishauri wakanambia, wewe tutakuona una vituko unafanya hapa nyumbani na unafanana na waigizaji, kwa nini usiende ukajaribu bahati yako? Nikaona iko haja, acha niwasikize. Ndo nikaenda nikaamua kuingia miguu miwili rasmi. Basi baada pale nilipokwenda kufanya, nikaamua kile nilichokuwa kufanya nyumbani basi kionyeshe hapa hapa. Basi kama kweli nikafanya, jamaa wakanipenda, wakaniambia kweli uwezo unao, unahitaji kukuzwa zaidi. Basi hapo ndo nikaingia rasmi kwenye mambo na uigizaji. Yeah.
Hii mambo ya uigizaji sasa umetuambia hapo comedies. Unajua comedies, ukiangalia baadhi ya watu wenye wanafanya comedies hufanya vitu za yani zenye yani hazieleweki, zinachekesha, na baadhi wengine wanasema huyu jamaa labda kuna labda weed fulani ametumia ndo maana ana behave namna hii. Je, ulijipata pata vipi? Watu wako wa karibu walikuchukuliaje wewe?
Kwanza kabisa watu wangu wa karibu walipoona walifurahi na hawakunifikiria kwa chochote kile kibaya. Zaidi walipenda sana ninachokifanya, na pia mimi mpaka kuingia kwenye hususan swala zima la kufanya comedy. Kwanza mimi comedy yangu sio comedy ya kuchekesha kuchekesha mtu kinguvu mpaka ati mtu aone namfurahisha kilazima, hapana. Mimi comedy yangu ni serious. Kwa hiyo naweza nikaongea kitu ukacheka ukafurahi. Naweza nikavaa kiatu kimoja ama kimoja kama nimekishika kwa mkono ukanishangaa kuona mbona hivyo, nikamwambia dai kiatu kimoja kinanibana kwa ndio maana nimekibeba. Lakini ukiangalia vyote viko sawa sawa, hakuna kikubwa wala kidogo. Tayari ni comedy na nishakufurahisha. Ndio hivyo, yani mimi nilikuwa ni mtu wa kubuni buni matukio. Leo nitakuja nimevaa kikoi, niko utumbo wazi, mwingine atakayeniona kile kikoi nilivyokifunga na kifunga ki style yangu mimi ninavyojua tofauti na wengine wanavyofunga. Au nikavaa suruali ya kutisha, yani suruali ya ajabu ajabu. Yani wewe ukawa unapata burudani unacheka kwa kuniona tu nguo niliyoivaa lakini sijaongea. Basi ndio comedy yangu mimi imeanzia hapo. Kwa hiyo nilikuwa nikawa mbunifu zaidi, kila kukicha nafikiria nitafanya kitu gani kipya niweze kuwafurahisha watu. Yeah.
Kwa hicho kipindi ambacho kinatizamwa sana Kenya nzima ama tuseme East Africa nzima, eh? Ulijipata vipi kwenye hicho kipindi aina ya Sultana?
Kwanza nilikuwa na nia na nilikuwa natamani sana na mimi ipo siku nionekane kwenye TV kwa muda mrefu. Pia vile vile nilikuwa natafuta fursa ya kuipata kuingia kwenye channel ya Citizen ile niweze kuonekana na mimi nionyeshe uwezo nilikuwa nao. Lakini nashukuru kwa sababu kuna baadhi ya jamaa wengi nafahamiana nao, wanajua uwezo wangu. Basi ilitokea bahati pale nikapigiwa, nikamwambia bwana, kuna nafasi hapa, njoo ujaribu bahati yako, kuna mtu anahitajika, mtu fulani anaweza kufanya kitu cha kiuni hivi na hivi. Nikasema wacha nje nijaribu, kwa sababu msanii atakaye kiraka. Sehemu yoyote anapowekwa yeye anafiti. Una sehemu maalum ukasema mimi napenda kulia tu, siwezi kucheka wala siwezi kufanya chochote kile. Hapana. Msanii lazima ujue jinsi ya kujiongeza. Utakapowekwa wewe cheza tu, usiwe na sehemu moja maalum. Maana ukiwa na sehemu moja maalum utakuwa unakufa njaa.
Kuna mtu achague yake kwa anafanya, anakuwa chokora, anakuwa mwizi, anakuwa kibaka, ndio hivyo hivyo tu. Sanaa inasonga.
Tumekuona pale Sultana ukiwa umefanya uhuni venye unasema hivyo. Ukamchukua Sada ukampeleka mahali sehemu nyingine pale yenye haieleweki, akafanywa mambo fulani hapo. Je, baada ya kufanya hiyo huo uhuni, ulifika mahali ukajiuliza, je, familia watanifikiria vipi ama watu watasema vipi huku nje? Kumbe nina akili ya fanya uhuni, ama wewe mwenyewe uliona tu hii ni kawaida tu mambo na kazi?
Kwanza kabisa mimi naamini kwamba kila kitu tunachokifanya si kwamba wakitengeneza wewe, kuna vingine unatengenezewa. Kwa hiyo vile vile pia naweza sema napatiwa fursa mimi kutambulika na jamii kwa ujumla, na pia kwa mashabiki wanaompenda Sada, na pia kuna mashabiki wangu wanaonipenda. Kwa hiyo kwa mashabiki wengi wanaompenda Sada watalazimika kunipenda mimi tu kivyovyote, kunitambua kwa sababu moja kuu. Unajua swala la kumteka Sada ni swala ambalo ni script ndio imenitaka mimi nifanye vile, sio mimi nimepanga nifanye kile kitu. Kwa hiyo mimi baada ya kufanya kile kitu, kwa hiyo kuna mashabiki ambao nimewaumiza, ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Sada, wakataka kujua kwa nini huyu mtu afanye matukio kama haya. Kwa hiyo kunichukia kwao wao ndo wananipa mimi umaarufu kufahamika zaidi, kwa sababu kuna leo mmoja atakwambia umemwona yule jambazi fulani vile amefanyia Sada, ah, sikuona imenipita, hebu ingia umwangalie mahali fulani. Akiingia kuniangalia, kwa kumbe ni mtu fulani hivi na hivi, mimi pia nishaanza kumchukia. Lakini kuna mwingine atakupenda, mwingine atakuchukia, lakini mwisho wa siku watu wanajua kwamba sisi sote tuko kazini, hakuna uhuni unaofanya wa kikweli. Kwa hiyo ile ni kazi imetaka tufanye vile, ndivyo sisi tunavyofanya. Kwa hiyo usitegemee utapendwa kwa yote uonekane mzuri, utapendwa kwa mabaya na utapendwa kwa mazuri. Kwa hiyo ndivyo mimi ninavyopendwa sasa hivi, kwa mabaya na mazuri. Basi ndo karakta yangu hiyo.
Kwenye familia ya Sultana, mmechukuliwa vipi ama huwa mna jengeji vipi na wenzako pale? In case labda hiyo series ikiisha, utakuwa umejifunza funzo gani kutokana na hiyo series?
Kuna mafunzo mengi ambayo kwamba itakuwa nimejifunza pale, nikiachilia mbali hata kama kipindi kitakwisha, lazima nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Si haimaanishi kwamba itakuwa ndo kazi ya kwanza na ndo ya mwisho. Lazima nitajituma kwa namna moja au nyingine nifanye kazi nyingine nzuri zaidi ya pale. Na pia kile kipindi ukikitazama kina mafunzo mengi sana, japokuwa huwezi ukichambua chote mwanzo hadi mwisho. Ukizingatia familia ya Sultana ina changamoto kubwa sana, ambapo wao walitaka kumuua Sultana, sasa hivi kumbe wamekumbuka au wamekuja jua ni mtoto wao haswa wa kumzaa wao wenyewe. Sijui kama unanielewa, na ni kitu kia muda mrefu sana. Kwa hiyo alafu ukizingatia hapo hapo, gaidi mimi huyo nimetumwa mwanzoni kumuua huyo Sultana, na nimetumwa na mtu tofauti. Then mara ya pili muhusika mwenyewe mkuu ambaye ni baba yake naye alitaka kumuua vile vile, kisa tu mtoto yule kaingilia mipaka ambayo kwamba yeye haitaki, kumbe anatakuja hata kuondosha damu yake. Unaona bwana. Kwa hiyo ile kitu inafundisha vitu vingi sana mle ndani ambapo siwezi nikavizungumzia vyote. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo kabla ya Sultana, unaweza elezea watizamaji wetu hapa wa Van TV Media na Lady Jay TV, ulikuwa ulijipata kwenye kipindi gani ukaona labda umebobea ama at least unaweza fanya kazi vizuri sana ndiposa ukakuwa na ile confidence, acha niingie kwa Sultana, wakati ulijipata ulisikia kuna audition fulani ya kujiingiza kwenye hiyo series?
Kwanza kabisa labda nikwambie kitu ambacho haukifahamu. Mimi sikuwahi kwenda kwa audition ya Sultana. Hilo la kwanza. Alafu la pili vile vile, mimi naamini kwamba ukifanya kazi kwa kujiamini basi utapiga hatua. Pasipo kujiamini huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo mimi nilifanya kupigiwa simu, kaamba bana kuna role hapa takana uje ugonge mtu na pikipiki. Si unajua kupeleka pikipiki? Akasema eh. Kwa hiyo kutokana na sini nilivyoitendea haki, wakaamini kabisa kwamba huyo mtu ana uwezo mkubwa, tukimuongezea role ya pili atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo akabidi wanipatie sini ya pili nifanye tena. Kwa hiyo walipoona nimefanya vizuri zaidi, ndo kadri role yangu ilivyoendelea, na ndo mpaka sasa naonekana nikiwa hivyo. Yeah.
Kuna baadhi ya vijana wenzako wako huko nje hawajajua labda mambo na kujiingiza labda kwa talanta ama kuenforce talanta zao, though wanaweza fanya vizuri venye wewe unafanya vizuri pale kwenye nini ya acting, na wanazembea talanta chao, unaweza elezea vipi?
Mimi nafikiri ni kwamba kitu kikubwa kinachokuweko kwenye uigizaji wetu ama industry ya sanaa jinsi inavyotaka, kitu cha kwanza unatakiwa ujikubali, na vile vile mimi naamini kwamba kipaji bila elimu hakiwezi kuwa kipaji. Ni lazima usome ili uweze Kuboresha kipaji chako zaidi. Na pia yahitajika akili nyingi sana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wamekaa wanaamini kwamba kila nitakapokwenda hakuna kazi nitakayofanya, kwa hiyo nitakuwa nipo nipo tu bila sababu. Lakini sasa kwa kuamini kwao kwamba nikikaa hakuna nitakachofanya, ndipo wanazidi wao kujipoteza. Kwa hiyo ukisikia hata sehemu kuna audition, nenda kajaribu bahati yako. Kuna leo utapata, kesho utakosa, kwa sababu hata kwa Mwenyezi Mungu usitegemee kwamba nakupa kila siku. Kuna siku atakupa na kuna siku atakunyima. Kwa hiyo ndivyo sanaa yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuamini pale kuna kundi la watu 100. Nikienda pale utasema da, kama watu ni 100, mimi je nitapita nafasi ile nitapata pale? Ukaamini kabisa mimi siwezi pata, mimi nenda zangu siwezi. Kumbe ikawa ndo siku yako wewe ukikaa pale ungelipata, lakini ukaondoka. Kwa hiyo ni vijana wengi tuache uvivu na tujitume. Kikubwa zaidi, sanaa inahitaji lazima tuisome na tuijue. Kuna watu wamebahatika tu kushikwa mkono. Kuna watu hawajaingia hata darasani kusoma sanaa wakaijua sanaa ni nini. Mtu akajua kwamba sanaa ina vipengele vya aina ngapi. Unaona? Kwa sababu sanaa lazima usome uweze kujua jinsi gani watu wanatafuta hisia, jinsi gani mtu anatakiwa kuwa gaidi, jinsi gani mtu anatakiwa kuwa mcheshi. Hiyo vitu vyote lazima upitie darasani ufundishwe uweze kujua. Sasa hivi wengi kila mtu akwambia mimi nafanya sanaa miaka mingi, lakini darasani nikasomesha sanaa kazi gani? Mimi siwezi kwenda. Kitu ambacho mtu anajishusha mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa ujishushe, ujue kitu ambacho kwamba wewe ukijui. Ukishakifahamu jiregeshe katika level yenye ulikuwa. Mimi naamini kwamba hicho tu. Watu wakitilia mkazo basi kila kitu kitakaa sawa.
Hebu unaweza tuelezea siri ambayo watu hawajui kukuhusu wewe?
Siri ambayo watu hawajui kuhusu mimi, kwanza mimi ni mtu ambaye ukiniona kwa mtazamo huwezi ukajua kabisa kwamba mimi mwigizaji. Vile vile pia ukiangalia mimi ni mtu ambaye najishughulisha na shughuli nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hiyo kiasi cha kwamba mpaka uje ugundue kwamba mimi mwigizaji ni kwamba umekuja kuniona kwenye TV, ala hata siku moja uje kunisikia na kwambia nenda kwa mazoezi ya sanaa. Lakini nina muda maalum ambao nimeutenga wa kila siku au kwa wiki nakwenda mara mbili au mara tatu nafanya mazoezi ya sanaa tu. Si kwamba naenda kufanya mazoezi ya script na kwenda kutengeneza movie, hapana. Nafanya mazoezi ya uigizaji peke yake. Basi. Hiyo ndo siri kubwa ambayo mimi niko nayo kiasi cha kwamba mtu aweze akakaa akanijua mimi nafanya nini. Kwa sababu mimi napenda kujishughulisha na mambo mengi sana. Kwa hiyo sijakaa katika sekta moja ukanitambua yule si mwigizaji tunamjua siku zote. Na kwa mimi ni mtu wa kazi nyingi tofauti. Yeah.
Sasa tunafikia kwa ile kitengo penye kuna mazuri pia labda kuna mabaya ama changamoto fulani vijana hupitia ama kijana kama hupitia wakati unafanya labda mambo na uigizaji wako ama kwenye industry ya entertainment. Unaweza tuelezea labda changamoto zenye unapitia ama changamoto zenye waigizaji wa hapa Mombasa, this coast region hupitia?
Changamoto ziko hususan kwenye kazi zetu za uigizaji hizi, tunaumia sana. Na ingawaje kadri unapoumia wenyewe nasema ndo njia inakuja wewe kufaulu. Kwa hiyo nishapata changamoto nyingi, nishafanya kazi nyingi ambazo kwamba sijawahi kulipwa, zikawa zimeenda hivyo hivyo, mtu anauza, anafanya kazi, pesa anakula mwenyewe, wewe unakuwa unatumika hivi hivi. Lakini nashukuru pia mtu ananipa umaarufu mkubwa, kwa sababu leo tunaponifanyisha kazi kwako, alafu ukauza filamu, alafu usinigaie chochote. Lakini nashukuru filamu itakapokwenda kuuza ikitembea, sura yangu kadri itakapoonekana namna moja au nyingine, wanzidisha mimi kunipa umaarufu, na ndio maana kesho na kesho kutwa nitaitwa na mwingine nikafanye kazi kupitia wewe, ndio umesababisha mimi kuniuza. Lakini kile utakachokitumia wewe kitapotea pasipo kukijua. Basi.
Haya, tukifika kwa kuna swali hapa ningependa kukuuliza tu pale kwenye Sultana kule kuna wanadada pale tuseme ni watatu kwa Sultana pale, kuna Dida, kuna Maria na Sultana mwenyewe. Mwanadada mgani mwenye yakupendeza sana, unasema huyu hata kama labda nilikuwa ni sijaoa ama ningefanya nini ningemtongoza?
Kimimi naweza sema Dida. Dida naweza sema. Dida kwanza ni mtu ambaye ananiinspire sana. Alafu Dida ana vigezo vyote vya kuwa mke bora wa kuwekwa ndani ya nyumba. Dida ni mwanamke anayejiheshimu, anayejitambua, ni mwanamke anayestahili kuheshimiwa na kila mwanaume atakayemuona. Alafu Dida vile vile pia nimempenda, niko na discipline ya hali ya juu sana. Alafu kizingatia Dida pia ni mwanamke mwingine mstaarabu sana, mpole. Alafu si mwanamke ambaye kwamba anapenda shobo za kuongea ongea ovyo ovyo, ama akikuta kundi la wanawake wamekaa, ni yule mwanamke akikaa na yeye anakuwa anaongea na bwata bwata onekane kwa sababu naye anajua kuzungumza. Hayuko kwenye sekta hiyo. Utamkuta ametulia, yuko na mambo yake anafanya, yuko kimya. Basi napenda tu mwanamke wa staili hiyo. Hana kiburi wala si hana dharau na wala sio mjeuri.
Ni mtu ambaye ukimwongelesha na kusikiliza, na baada ya hapo kila mtu anaangalia maisha yake. Yeah.
Dida. Tuseme kura imeenda kwa Dida. Hata mimi namuona mrembo mzuri sana. Alafu sasa tukifika pale labda kuna mtu anataka akujue kwa uzaidi, yani know more about you ama kukufuatilia sana, anaweza kupata wapi?
Mimi kwa upande wa kazi kwanza ama kwa upande upi?
Upande wowote tu, kama kuna wakazi, kama labda hii mambo na entertainment pia,
Mi nafikiri swali hilo kwamba ofisi ni simu tu mpaka hapo. Ukinitaka ofisi yangu mimi ni simu, ukinipigia nitakuelekeza wapi nilipo. Kama unataka kufanyiwa entertainment na nini, tunazungumza, tukafikiana, basi tukafanya kazi. Kwa hiyo simu nafikiri ndio kila kitu. Yeah.
na mambo na entertainment labda social medias.
Zote zinawezekana, nafanya hizo.
Sasa ndio tupatie hizo tuseme jina ambayo unatumia kama Facebook o nini?
Jina okay, kwa mfano kama Instagram natumia Alwatan Tikisa, Facebook natumia Alwatan Tikisa, TikTok natumia Alwatan Tikisa, hiyo hiyo moja. Yeah.
Alwatan
Tikisa, Tikisa.
Tikisa. We were one on one with Alwatan Tikisa. Mwenye alipeleka nani huyo? Mwenye alipeleka huyo Sada sehemu nyingine, mahali penye alipelekwa kama kunyongwa ama nini, hata tuelewi ilienda vipi. And guys, if you not subscribe to this channel, hebu nenda usubscribe kwenye channel and turn on the notification bell. Pia usisahau mfuate kwenye social media zake zenye amekuelezea pale Instagram, Facebook nini, at least uweze kumsupport. Na pia amesema ana business fulani hapo, unaweza mfuata kwenye namba ya simu, unaweza iweka hapo kwenye description hapo hapo kwenye screen, inatembea hapo kwenye screen ili muweze kufanya biashara ambayo ametaja hapo hivi. And guys, sina mengi and let us meet in the next video. Bye bye.